أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى، يحيون بكتاب الله أهل العمى ويصبرون منهم على الأذى، فكم من قتيل للإبليس قد أحيوا، وكم من ضال تائه قد هدوا. ثم الصلاة بعد والسلام على النبي القرشي الخاتم محمد خاتم رسل ربه وآله وأصحابه الأبرار الحائز مراتب الفخار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، آمين. إن شاء الله nitakuwa ni mwenye kuzungumzia adabu ambayo kwamba afaa kusifika naye mwanafunzi wa elimu, awe ni mwanafunzi wa elimu ya kidini ama awe ni mwanafunzi wa elimu ya kidunia wanavyosema. Ndugu wapenzi katika imani, kadhia ya husnul adab au husnul khuluq kwa wanafunzi ni masala ambayo kwamba i'tana bihi salafuna salih, waja wema waliotangulia katika umma hii ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wenye kujitahidi kushikamana na masala ya kujikuza kiadabu ama kitabia. Waja wema waliotangulia walikuwa ni wenye kujitahidi kuhusiana na masala ya mtu kujikuza kitabia, na ni masala ambayo kwamba wengi wetu Waislamu tumeghafilika nayo. Mathalan, katika Daulatul Abasiya tunatajiwa na Alhafidh Ibn Hajar ya kuwa ba'atha al-Ma'mun la ba'atha al-Mu'tasim ila man huwa fi al-habs min Bani Umayya. Al-Mu'tasim alituma watu kwenda kwa wale ambao kwamba walikuwa ni katika Banu Umayya na walikuwa wamefungwa katika gereza. Fasalahu ma alladhi ishtadda alaykum fi hali baqaikum fi sijin, ni nini ambacho kwamba kilikuwa kizito zaidi kwenyu nyinyi wakati huu au ndani ya muda huu ambao kwamba mmekuwa ni wafungwa ndani ya gereza. Faajabu ma faqadnahu min tarbiyati wa ta'dibi auladina, yani kile ambacho kwamba hao mabwana kati ya Bani Umayya walikuwa wakiona ni kizito zaidi juu yao kwa muda ambao kwamba walikuwa wamefungwa gerezani, ilikuwa ni jinsi walivyokosa katika kuwalea watoto wao kwa malezi ya kiadabu. Ndugu wapenzi katika imani, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma awanasihi Waislamu wote kwa ujumla, la siyama tulabu ilm, anawanasihi akisema utlubu ladaba, tafuteni adabu, mkusanye tabia ama mjijenge kitabia. Fa innahu ziyadatun fil aqli, kwa sababu tabia, mtu lau ukiwa ni mwenye kukusanya tabia iliyokuwa nzuri, basi fa innahu ziyadatun fil aqli, inakuwa ni sababu ya uwerevu wako kuzidi, inakuwa ni sababu ya ufahamu wako kupanuka. Tabia nzuri inakuwa ni sababu ya mtu kuwa na ufahamu wa kina katika jambo. Ziyadatun fil aqli, ya kuzidisha kiakili. Kisha akaendelea akisema wa mu'nisun fil wahda, ikiwa utakuwa na tabia nzuri, kaa ukijua hiyo tabia yako nzuri itakuwa ni amali nzuri ambaye kwamba utaishi nayo, ama ambaye kwamba itakuwa mwendani wako, Mwendani wako katika kaburi, kwa sababu hakuna sehemu ambayo kwamba mtu atabakia peke yake kuliko kaburi. Munisun fil wahda, sehemu ambayo kwamba mtu huwa anabakia kuwa peke yake ni pale anapokufa, anazikwa, anabaki kaburini, wala hakuna watu wawili watakuwa ndani ya maisha ya kaburi kwa pamoja. Sasa akuambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hii tabia yako nzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'mini min husni alkhuluqi, hakuna kitu kizito zaidi katika mizani ya hasanat ya mtu muumini kuliko tabia yake nzuri. Na husnul khuluq, yani na a'malu saliha, tabia nzuri zitabakia kuwa na sisi makaburini kwetu. Mtu ukizikwa, kila kitu kitaondoka isipokuwa amali yako, na kati ya hii amali hakuna kilichokuwa na uzito katika mizani yako insha Allah siku ya Kiyama kuliko tabia yako nzuri, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Husnul adab ama husnul khuluq, tabia nzuri, mu'nisun fil qabri liannaha min ra'si al-a'mali salihah. Tabia nzuri bila shaka itakuwa mwendani wako kaburini, kwa kuwa ndicho kilele cha a'malu saliha, amali iliyokuwa nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amsifu katika Qur'an, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ya kuwa ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tabia ambayo kwamba uko nayo, khuluq ambayo kwamba uko nayo katika ubora wake na uzuri wake, yani imekuwa ni tabia nzuri zaidi katika ubora na uzuri. Na huyu huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam atufunza akisema, inama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa kuja kutimiliza ama kuja kukamilisha tabia nzuri. Tabia nzuri, ndugu wapenzi katika imani, kati ya amali ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kubakia na wewe kaburini kwako ni hii husnul khuluq, tabia nzuri. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akaendelea akisema, wa malun inda alqilla, tabia nzuri ni mali, ni mali, ni mali ambayo kwamba mtu atahitajia hata kama hatokuwa mkwasi wa mali. Yani tabia nzuri ni mali ambayo kwamba itamtajirisha mtu hata wakati wa ulalahoi ama hata wakati wa ufukara. Hata kama ukiwa fukara, lakini ukiwa fukara mwenye tabia nzuri, kaa ukijua wewe ni tajiri. Wallahi alazim, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu hii ukosefu wa mali duniani, ukosefu wa mali duniani halitoweza kuwa ni sababu ya kukuzuia wewe kuingia peponi. Walakini waweza kosa mali hapa duniani na uwe tajiri akhera. Kivipi? Kwa sababu ya amali zako nzuri. Na kati ya hizi amali nzuri sawa sawa, kitakachokuwa nzito katika mizani yako siku ya Kiyama ni hii tabia nzuri, ni hii tabia nzuri. Waweza kuwa wewe hauna mali, lakini watu wakakuthamini kwa sababu ya tabia yako nzuri. Wangapi kati yetu hawana mali, lakini watu wanawathamini na wanawaheshimu? Kwa nini watu wanawathamini? Kwa sababu ya tabia nzuri waliokuwa nayo. Malun inda alqilla wa sahibun fil ghurba, tabia nzuri huwa ni sahiba wako Hata ukiwa ugenini. Tabia nzuri ni sahiba wako hata ukiwa ugenini. Watu wengi wakialikwa ama wakiwa ugenini hukosa ustaarabu, hukosa ustaarabu, huenda kwa sababu hawana tabia nzuri na maadili. Hawa watu hatoweza kualikwa tena ugenini. Kwa nini? Hawana ustaarabu. Lakini subhanallah, lau ukiwa utajitahidi uwe na tabia nzuri, subhanallah, hii tabia nzuri yaweza kuwa ni mwendani wako, ikawa ni sababu ya wewe kuwa katika, ndiyo wewe ni mtu mgeni, uko ugenini, lakini ukawa ni mwenye kujibeba kwa heshima. Hii tabia nzuri ikawa ndiyo inakupa irshadat, usifanye hivi, fanya hivi, ukifanya hivi hii haitokuwa ustaarabu, uko ugenini, yani inakuwa ni sahiba wako. Kisha akasema wadalilun ila almurua, tabia nzuri humwongoza mtu akawa ni mwenye kusifika na maadili mema. Tabia yako nzuri, mara nyingi ni nini kinachokuwa tofauti baina ya mtu na mnyama? Maadili. Huenda wanyama hawatakuwa na maadili, lakini mwanadamu apaswa kuwa na maadili. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu akampa akili. Almuhim, hiyo kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma yatuonyesha jinsi hawa salafu salih walivyokuwa wanajitahidi kutilia mkazo masala ya mtu kuwa na tabia nzuri na mtu kuwa na adabu. Ndugu wapenzi katika imani, Imam Malik, Imamu Dari Hijra, Imam Malik bin Anas rahimahullah asema, kanat ummi tuammimuni khudh min adabi Rabia qabla ilmi, ya kuwa mama yangu alikuwa ananinasihi, mama yangu alikuwa ananinasihi akiniongoza, akinielekeza, akisema, kabla ya wewe kuchukua elimu kutoka kwa mwalimu wako Rabia, kwanza chukua tabia yake ama adabu yake nzuri. Kitu ya kwanza ukiwa mwanafunzi, hili ni funzo. Ukiwa mwanafunzi, kitu cha kwanza ujitahidi ni ujitahidi katika kuchukua maadili mema na tabia nzuri kutoka kwa mwalimu wako. Sasa amwambia Imam Malik, mama yake alikuwa akimnasihi awe ni mwenye kuchukua tabia na adabu nzuri aliyekuwa nayo mwalimu wake Rabia kabla ya kuchukua elimu yake, kabla ya kuchukua elimu yake. Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi alayhi rahmatullah atunukulia kauli ya Abdullah ibn al-Mubarak. Abdullah ibn al-Mubarak asisitiza umuhimu wa mwanafunzi kujitahidi kuwa na tabia na maadili mazuri ambayo tutayaangazia siku ya leo insha Allah. Asema, man tahawana bil adab uqiba bihirmani sunan wa man tahawana bisunan uqiba bihirmani alfaraidi wa man tahawana bilfaraidi uqiba bihirmani alma'rifa. Subhanallah, yani kwa mtu ambaye kwamba atapuuzilia masala ya kuwa na tabia nzuri, basi Allah atamwadhibu kwa kumnyima nafasi na fursa na ladha ya kutekeleza ibada za sunna. Na kwa mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamfanyia uzito kutekeleza haya matendo ambayo kwamba fuqaha waziita sunna na muhadithun wanaziita nawafil, yani vitendo ambavyo kwamba si za lazima, mandubat, mustahabbat. Naam, kwa mtu ambaye kwamba atapuulizia vitendo kama hizi, basi Mwenyezi Mungu anamwadhibu kwa kumfanyia uzito kutekeleza vitendo vya faradhi. Na kwa mtu ambaye kwamba atapuulizia vitendo vya faradhi, Mwenyezi Mungu anamuadhibu kwa kumfanyia uzito na kumnyima ufahamu. Atasoma na hatofahamu, atakuwa kama mfano mbaya ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatolea watu katika Qur'an, kwa kuwa mtu akifahamu hutekeleza na kutenda, lakini mtu asipofahamu essence, umuhimu wa elimu, basi pia vile vile hatoithamini elimu ile na hatoifanyia kazi. Mwenyezi Mungu asema, mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathali lhimari yahmilu asfara, mfano wa wale ambao kwamba waliopewa Taurat kisha hawakuifanyia kazi wakaipuuza, hawakuwajibika katika kuifuata maamrisho na mafunzo ya Taurat, ni mfano wa punda anayebeba vitabu, hatowahi faidika na vitabu hivyo. Hawa Mayahudi, mbona Allah awawekea mfano huu? Mbona hawakufaidika na Taurat? Mbona hawakufaidika na Taurat? Ni kwa sababu ya suu adabihim, asau ladab maa Allahi, asau ladab maa anbiyai llah wa rusulihi. Walikosa adabu na Allah, wakasema yadullahi maghlula, waliyadhu billah. Walikosa adabu na Allah, wakakosa adabu na mitume wa Allah, wakaeneza uvumi dhidi ya Musa alayhi salam, wakaeneza uvumi na uchafu dhidi ya Isa alayhi salam na dhidi ya Maryam alayha salam. Hawa watu hawa walikosa adabu na Allah, wakakosa adabu na waja wa Allah, wakakosa adabu hata na malaika wa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawanyima fadhila ya ufahamu wa elimu, kwa sababu lau wangelifahamu elimu hiyo basi wangelifanyia kazi. Lakini mfano ambao Allah aliwatolea mfano wa punda ni kwa kuwa hatofahamu elimu na wala hatofaidika kwa elimu. Kwa hivyo mtu pindi utakapokosa adabu, ni rahisi kwako kunyimwa ufahamu wa elimu. Bali wanazuoni wanavyosema, al-adabu min thamarati al-ilm, tabia nzuri na maadili mema ni katika matunda ya elimu. Wa dhihabu barakati lilmi takunu fi sui adabi hamilihi, elimu, baraka ya elimu humwondokea mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia yake mbaya. Kwa sababu ya tabia mbaya mtu hunyimwa baraka ya elimu, akawa ni mwenye kubeba elimu bila tafakuhi, bila kuifahamu. Na tizameni, ndiyo kinakuja ni kauli hii ninayoisema hivi sasa inakuja kutiliwa uzito na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, ikiwa Allah anakutakia khairi basi anakupa ufahamu katika dini. Bimaana kuna mtu aweza akaisoma hii dini na akanyimwa ufahamu. Kuna mtu aweza akaisoma hii dini na akanyimwa nini? Ufahamu. Kwa nini? Mafhumu ni muwafaqa. Allah subhanahu wa ta'ala hamtakii khair, hamtakii huyu mtu khair. Na vipi tutajua mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima khairi ya ilmu? Pale ambapo kwamba huyu mtu atakuwa ni mtu anayesifika na kuwa mwanafunzi wa elimu ama mwanazuoni ama mwenye kutafuta elimu, lakini licha ya hayo bado tunamuona akiwa na tabia ambazo kwamba sio tabia nzuri. Ndugu wapenzi katika imani, masala ya mtu kuwa na tabia, masala ya mtu kuwa na maadili na adabu, la siyama mwanafunzi wa elimu, ni masala muhimu kwa watu Waislamu kuzingatia. Almuhimu, tuingie kutizama Ni zipi sifa ambazo kwamba afaa kusifika nayo mwanafunzi wa elimu? Huwa ni mwanafunzi, huenda katika chuo kikuu, huenda katika chuo cha Kiislamu, huwe mwanafunzi yeyote yule, kuna baadhi ya tabia ama adabu ama sifa ambazo wafaa kuwa nayo. La kwanza, ndugu wapenzi katika imani, al-ikhlasu. Al-ikhlasu, mtu kutafuta elimu kwa sababu ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kutafuta elimu kwa sababu ya kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii kauli twaipata katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema alayhi salatu wassalam katika hadith ya Abu Hafs Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah, innama al-a'malu binniyat, wa fi riwayatin innama al-a'malu binniya. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akitufunza ya kuwa mtu analipwa kwa amali yake kwa mujibu ya nia aliyoiweka. Mtu analipwa kwa amali yake kwa mujibu ya nia aliyokuwa nayo. Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, yanukuliwa kauli yake katika Khulasatul Kalam fi Sharhi Umdatil Ahkam, na huyu bwana ambaye kwamba ameiandika sharhi ya Umdatul Ahkam akinukuu kauli ya mwanazuoni kati ya wanazuoni wa Shafi'ia, asema wayaqulu Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, hadha alhadith yajibu ala kulli man sanafa musannifan min alilmi an yabdaa kutubahu bihadha alhadith lima fihi min taqdimi an-nushi li talibi al-ilmi lian yukhlisa niyatahu qabla talabi ilmihi wa fi talabi ilmihi. Ya kuwa hii hadithi innama al-a'malu binniyat, ya kuwa amal yalipwa kwa mujibu ya nia, ni wajibu kwa kila mwenye kuandika kitabu cha elimu, elimu ya dini, awe ni mwenye kutanguliza hadithi hii ili iwe nasaha kwa wanafunzi wa elimu, waitakase nia yao, waitafute elimu kwa ikhlas, waitafute elimu kwa ikhlas. Sasa nataka niwapigie mfano wa mtu kuwa na ikhlas katika kutafuta, katika wakati anapotafuta elimu, hata hii elimu ya kidunia, ambao mara nyingi siiti elimu ya kidunia. Mkitizama wanazuoni wetu, mathalan Imam Ibn Rushdi alayhi rahmatullah aliandika kitabu Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Hii kitabu ambaye ni muqarrar, wanafunzi katika vyuo vikuu vya Kiislamu huisoma hii kitabu. Mwandishi wa hili kitabu licha ya kuwa alikuwa ni qadhi, pia vile vile alikuwa ni tabibu, alikuwa ni tabibu. Na mifano viko chungu nzima, wanazuoni wetu walikuwa yuhsinuna fi dinihim, yuhsinuna fi dinihim fi kilai daraini, yuhsinuna fi dunyahum wa akhiratihim. Hawa wanazuoni walikuwa wanajitahidi katika dunia yao na akhira yao, wanajitahidi katika kuijenga na kuikuza imani yao, kuijenga na kuikuza dini yao duniani na akhira. Kwa kuwa ndugu mpenzi katika imani, mathalan, ikiwa wewe utakuwa tabibu, ikiwa wewe utakuwa tabibu, kwa nini wataka kuwahudumia watu? Fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila unapompa ama kila unapotoa msaada ama usaidizi Kwa kiumbe yeyote yule ambaye kwamba ni kiumbe mwenye uhai, kiumbe ambaye kwamba ini lake ama ini yake ni mbichi, bimaana ana uhai. Kila unapomsaidia kiumbe wa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa ajra. Mathalan, ukiwa tabibu ama mathalan ukiwa nahodha wa ndege ama nahodha wa meli, ikiwa utakuwa mukhlisan fi dhalika al-amal, tabghi au tatlubu mardata rabbik fi khidmati ibadihi, watafuta radhi za Mola wako katika kuwahudumia waja wake, basi wewe bila shaka utapata ajra katika hiyo kazi yako. Labda wewe ni askari ukawa na ikhlasu niyya, waitumia kazi yako hiyo kuwasaidia waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hali kama hiyo, bila shaka utapata ajra. Kwa nini? Unawafanyia watu utumishi, wageuka kuwa mtumwa kwa watu. Lakini ikiwa utawafanyia utumishi kwa minajili ya kidunia, wallahi hautapata thawabu, utapata hasara. Lakini ikiwa utakuwa mtumishi kwa wote, subhanallah, ikiwa utakuwa mtumishi kwa wote ukafuata kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru kaka yako awe yeye ndio dhalimu ama yeye mwenye kudhulumiwa. Ikiwa utakuwa wewe mathalan ni askari na ukafanyia kazi hadithi hii, mwanzo twafaa kujua hii kazi ya uaskari ni kazi muhimu katika dini yetu, yaitwa alhisba. Yaitwa nini? Alhisba. Na cheo cha hisba ni al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Wewe ukiwa mathalan ni askari, uko na fursa ya kufanya hiyo kazi. Ukiwa askari Muislamu, una fursa ya kufanya hiyo kazi na ukaleta athari nzuri katika mujtamaa. Ikiwa utafanya hiyo kwa ikhlas, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Ndugu wapenzi katika imani, mwanafunzi wa elimu, kitu cha kwanza afaa kuitafuta elimu kwa ikhlas, iwe ni elimu ambayo kwamba tunaisoma katika madaris hukumia ama madaris diniya. Kitu cha kwanza kuwa na ikhlas katika haya. La pili, ndugu mpenzi katika imani, kwa kuwa kuitafuta elimu ni ibada, la siyama ilmu dini, anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Kuitafuta elimu ya dini la siyama ni ibada utakayolipwa kwayo, na ibada ina masharti mawili ili ikubalike na Allah subhanahu wa ta'ala. La kwanza ni ikhlas, ya pili ni almutabaa, ay almutabaatu linahji rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Mwanzo uwe na ikhlas, uitafute elimu, naam, uitafute elimu kwa ajili ya kutafuta au kupata radhi za Allah. La pili ni umwige Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hizi amali. Hasa mwanafunzi wa elimu ni muhimu kwake, ni muhimu kwa mwanafunzi wa elimu ajitahidi kuwa ni mwenye kutafuta ufahamu kuhusiana na tabia na maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akashikamana na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanafunzi wa elimu anafaa ajitahidi amfahamu zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata kumliko Jomo Kenyatta na wengine. Yule mwanadamu unayefaa kumfahamu zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili umuige, kwa kuwa ukimwiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utasifika wewe ya kuwa una khuluq, tabia nzuri.
Kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kushikamana na maamrisho na maagizo ya hii Qur'an. Ikiwa utatafuta elimu bila ya kumfahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi bila shaka itakuwa nzito na ngumu kwako wewe kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kifunguo cha kufahamu elimu yoyote ile ipo katika kuwa na tabia nzuri, na mfano bora wa kuigwa katika tabia nzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa anasema Sufyan bin Uyayna, kati ya wanazuoni wetu, kati ya salafu salih alayhi rahmatullah, sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hiya mizanul haq, fayajibu an yu'rada kulla amrin ila mizani lhaq, ay ila sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, fa innaha mizanul haq, fakullu ma wafaqa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa alhaq, wa kullu ma khalafa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa batilun mardudun, au kama qala alayhi rahmatullah, ya kuwa mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maelekezo yake na mfumo wake na nira yake ndiyo mizani ya kuifahamu haki, mizanu maarifati lhaq. Na ni wajibu kwa mtu Muislamu, kila unapopatwa na jambo, kila unapotaka kufanya kitu, uliweke katika mizani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni haki, shikamana nacho, lakini ikiikhalifu ni batil, achana nacho. Ndugu mpenzi katika imani, katika tabia mfano mzuri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hauwezi kuwa na tabia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka umfahamu na umjue ni nani, man huwa. Kwa hivyo kati ya tabia za mwanafunzi wa elimu, ya kwanza nimesema ikhlas, ya pili nikasema ni mtu kujitahidi kushikamana na nira na mafunzo na mienendo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatu, ndugu wapenzi katika imani, mwanafunzi wa elimu wakati anapotafuta elimu, kati ya tabia ambazo kwamba anafaa kusifika nazo ni as-samt wal ana, yani mtu kuwa mwingi wa upole na mtu kujitahidi katika kuwa na utulivu. Mathalan, twapata mfano huu katika Qur'an, katika Suratul Hujurat. Rasul sallallahu alayhi wasallam, kati ya cheo chake alichokuwa nacho duniani ni muallimul umma, ni mwalimu anaifunza umma. Mara nyingi Rasul sallallahu alayhi wasallam katika vikao vyake vilikuwa vikao vya elimu kama hii, anaketi kuwafunza na kuwapa maelekezo Waislamu. Rasul sallallahu alayhi wasallam mara nyingi wakati alipokuwa anajaribu kuwafunza ama anawafunza Waislamu, sana sana mabedui walikuwa na tabia moja mbaya, yarfauna aswatahum fawqa sauti nabii, wanainua sauti zao, wanapaza sauti zao juu ya sauti ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni mwalimu anawafunza. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza na tabia hiyo, akawaambia Waislamu wote kwa ujumla, wala tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, na wala msiwe ni wenye kuinua sauti zenyu juu ya sauti ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mfano na watolea. Sheikh Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah wa ra'ahu fil khair asema hii hukumu haikuisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali iliendelea.
Iliendelea hata baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakullu man yaftahu faahu bitalimi nnas bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa bitalimi nnasi bidinihim fayahrumu rafu sauti ala aswatihim la siyama fi athnai tadris, ya kuwa kila mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufunza, atakuwa ni mwenye kuwafunza watu kaulu, yani mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo ya dini ya Uislamu, basi huyu mtu wakati anapofunza watu haifai na ni haramu kwa mtu kuinua sauti yake kushinda sauti ya huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anawafunza watu sio fikra zake na rai yake na hawa yake, bali anawafunza watu qala Allah wa qala Rasul, khairul hadith wa khairul kalam kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anawafunza watu kilichokuwa khairi, anawafunza maneno yaliyokuwa khairi, na anawafunza mwongozo ama mfumo wa maisha uliokuwa bora. Basi kwa mtu kama huyu haifai uinue sauti yako ishinde sauti yake, ikiwa utakuwa ni mwenye kuhudhuria kikao chake. Mara nyingi mtapata katika masajid ahyana Sheikh anatoa dars ama ustadh anatoa dars ama dai anatoa dars, kisha utapata kule nyuma watu wanapiga gumzo kiasi kwamba sauti yao inashinda sauti ya huyu mwenye kuitoa dars. Na huyu mwenye kutoa dars hatoi rai yake, hatoi fikra zake, anawafunza watu mafunzo ya kidini. Falyalamu haula biannahum yusiuna aladab maa Allahi azza wa jalla, wafahamu fika hawa mabwana ya kuwa wanakosa adabu na Allah. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anawafunza watu qala Allah wa qala Rasul, na Allah ashatukataza tusiwe ni wenye kupaza sauti yetu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hukumu yaendelea, la siyama ikiwa huyu mwalimu anayewafunza anawafunza qala Allah wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii sifa ya tatu mwanafunzi anafaa kujizoesha, akawa asiwe ni mwenye kuinua sauti yake ama kupaza sauti yake wakati anapofunzwa, ila kwa idhni. Na hiyo min madhahiri husni lkhuluq, ni kati ya vitu ambavyo vinaashiria kuwa mtu ana tabia nzuri na maadili mema. Kitu kingine ambacho kwamba mwanafunzi yeyote yule wakati wa kuitafuta elimu anafaa kuwa nayo ni la yu'minu ahadakum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hii hadithi ambao kwamba wanazuoni wengi akiwemo Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah wanasema alhadithu dhaifu wal ma'na sahih, maana yake ni sahih. Na taban masala ya tashih au tadhif alhadith ni masala ya ijtihad baina ya maulama. Tunaheshimu kauli zao zote katika hizi masai. Almuhim, anasema wal ma'na sahih katika sharhi yake ya Arbauna Nawawiya, ya kuwa haitokamilika imani ya mmoja wenyu. Hiyo ndo maana ya hadithi, na wala haimaanishi ya kuwa hatakuwa muumini au hatakuwa Muislamu. Haitokamilika imani ya mmoja wenyu kwa kuwa mtu Muislamu, man shahada an la ilaha illa Allah Muhammadan rasulullah bil ikhlasi wa bil yaqini wa bisidqi, naam, fa yujadu fihi aslu liman, huyu mtu yapatikana ndani yake asli ya imani. Kwa hivyo kwa mujibu ya vitendo vyake imani yake ima itaongezeka ama itapunguka.
Na katika itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, al-imanu yanqusu wa yazdad, imani hupunguka na hupanda, hupanda kwa taa na hupunguka kwa maasiya. Kwa hivyo maana ya hadithi hii haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka awe ni mwenye kuwapendea wenzake kile ambacho anajipendea nafsi yake. Wanafunzi wa elimu mara nyingi huwa na ubakhili, akaona ya kuwa lau nikimfunza huyu mwenzangu, kwa kuwa ahyana niwezekana ukafahamu kitu ambacho mwenzako hajafanya nini, hajafahamu. Ikiwa utakuwa bakhili, ukatae kueleza hiyo elimu, ukatae kumfunza mwenzako, ukatae. Hii tumeona mara nyingi hata tulipokuwa mashuleni, unampata mtu ataandika nukta muhimu, lakini atakataa kumwonyesha mwenzake, atakataa kumfunza mwenzake, na hata mara nyingine hupandwa na ghadhabu ama na hasira, lau mwenzake akimfuatilia huku akimuuliza, anapandwa na hasira mara nyingine. Wanafunzi, ubakhili ni sifa mbaya ambayo kwamba wanafunzi wengine wako nayo. Elimu, ndugu wapenzi katika imani, alivyosema Abu Ishaq al-Ilbiri alayhi rahmatullah, yazdadu bikathrati linfaqi minhu wa yanqusu bihi kaffan shadadta, elimu huongezeka, ufahamu wa mtu mwenye elimu hupanuka zaidi, bikathrati linfaqi minhu, kwa mujibu ya jinsi anavyoieneza. Ikiwa Allah atakujalia ufahamu kitu, ikiwa Allah atakujalia ufahamu jambo katika elimu, basi fahamu ya kuwa jinsi unavyojitahidi kueneza ufahamu wa elimu ile ambayo kwamba Allah amekufadhilisha juu ya wenzako akakupa ufahamu wa elimu ile, jinsi unavyozidi kuieneza pia hivyo hivyo ndivyo jinsi itakavyopanuka ufahamu wako. Wayankusu bihi kaffan shadadta, na jinsi unavyokuwa bakhili na elimu, umefahamu jambo hauko tayari kushare na wenzako, umefahamu jambo hauko tayari kulieneza, umefahamu jambo hauko tayari kuwafunza wenzako, basi pia Allah subhanahu wa ta'ala hukunyima elimu ile. Vipi? Anajalia ufahamu wako kupunguka, anajalia ufahamu wako kupunguka. Wengine wana kaka zao ama dada zao ambao kwamba wamewashinda kiumri, hawa huwa tayari wamefahamu lazima vitu ambavyo vyafunzwa katika levels za chini. Unapata ikiwa kaka mdogo anamwendea kakake mkubwa ama dadake mkubwa, anatafuta ufahamu wa jambo ambalo kwamba labda limemshinda, mtu anakasirika. Unakasirika ilhali hiyo elimu uliyokuwa nayo, ufahamu wako unapanuka kwa mujibu ya jinsi unavyoieneza, na hupunguka kwa mujibu ya jinsi unavyokuwa bakhili nayo. Hiyo ni elimu. Yani elimu ni mali ya aina yake. Kauli Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ya kuwa utlubu lilma, utlubu ladaba, tafuteni adabu. Hii kauli ya kuwa muitafute adabu. Kwa nini? Fa innahu malun inda alqilla, ni mali wakati wa yani hali ngumu wa kiuchumi, ni mali. Ni kwa sababu hii adabu wallahi ni kifunguo cha elimu na ufahamu wa elimu. Na mtu akiwa na elimu akona kanzun la yakhafu alayhi lissa, akona mali, akona treasure ambaye kwamba haihofii mwizi atakuja kuiiba. Mtu hawezi akakunyang'anya elimu uliyokuwa nayo, hiyo ndio uhakika. Kwa hivyo mbona uwe bakhili nayo? Ikiwa utapata fursa ya kueneza elimu, ikiwa wewe ni mwanafunzi wa elimu, basi ieneze. Jinsi unavyozidi kuieneza ndivyo jinsi unavyozidi kufahamu na ndivyo jinsi inavyozidi kukita ama kukolea ndani yako. Sifa nyingine ambayo kwamba anafaa kuwa nayo mwanafunzi wa elimu ni ihtiramu walidayhi, kuwaheshimu wazazi wake wawili, kuwaheshimu wazazi wake wawili.
Kwa nini ndugu wapenzi katika imani, masala ya kuwaheshimu wazazi wawili na kuwatendea wema, birrul walidaini, ni masala nzito sana katika dini, ni masala nzito sana katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Yani Allah subhanahu wa ta'ala karara wa kataba lakum, yani Allah amepitiza karari na amewalazimisheni na amewajibishieni nyinyi ya kuwa hamtoabudu isipokuwa yeye, na la pili la kuwa mtawatendea wema ihsan, mtawatendea wema wazazi wenyu wawili. Kati ya vitu hatari anavyosema Abdullah ibn Mubarak, kati ya vitu hatari kwa elimu aliyoikusanya mwanafunzi wa elimu ni uququl walidaini, kuwatendea uovu wazazi wawili. Kwa nini? Fa innaha min a'la, yani ni kati ya vitu vya juu zaidi, min a'la asbabi dhihabi barakati lilm, ni kati ya vitu vya juu zaidi ambavyo kwamba vinasababisha baraka ya elimu kuondoka. Na mtu elimu yako ikikosa baraka haitokunufaisha wewe na wala haitowanufaisha wale ambao kwamba wamekuzunguka. Haitokunufaisha wewe na wala haitowanufaisha wale ambao kwamba wamekuzunguka. Kwa nini? Haina baraka. Na kati ya vitu ambavyo kwamba vitu vya juu zaidi ambavyo vinasababisha baraka ya elimu kutoweka ni mtu kuwakosea adabu wazazi wake wawili. Oneni ndugu wapenzi katika imani, subhanallah, oneni wanazuoni na muwaone mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafadhilisha juu ya watu kwa kupitia nini? Elimu. Aliwapa elimu ambayo kwamba watu wengine hawana, ili wapate kuwafunza watu na kuwabainishia watu kile kilichoshukishwa kama wahi. Oneni hawa maanbiya, tukiisoma katika Qur'an, yani kati ya wazazi waliokuwa waovu zaidi kwa watoto wao ni mzazi wa Ibrahim alayhi salam, kiasi kwamba yuko radhi ashiriki katika kumchoma mwanawe. Kati ya wazazi waliokuwa na madhara zaidi ni huyu baba Azar, huyu baba wa Ibrahim alayhi salam. Lakini licha uovu wake huo wote, Ibrahim alayhi salam anamwita vipi? Ya abati, ewe baba yangu, ewe baba yangu, yani kwa njia ya lutf, kwa njia ya upole na njia ya heshima, licha ya kuwa baba yake ana madhara zaidi kwake yeye, ndio mwenye kutengeneza masanamu sawa sawa, bado anamwita bilutfi, kwa upole na ihtiram na heshima. Ndugu wapenzi katika imani, hiyo ni alama tosha, hiyo ni alama tosha ya kuwa hawa manabii kati ya sababu, kati ya vitu ambavyo vilipelekea elimu yao waliopewa na Allah kubaki na kuwa ni yenye kuwa na baraka na ikawasaidia watu ni jinsi walivyokuwa na adabu, la siyama kwa wazazi wao. Ndugu mpenzi katika imani, nitarejelea nukta ambazo nilizitaja. Kati ya sifa za mwanafunzi wa elimu, ya kwanza tumesema ni al-ikhlas. Wakati unatafuta elimu, hiyo ni elimu ya kimani ama hiyo elimu ya kidini, uitafute kwa ikhlas. Mathalan, wewe ni mwanaume ama wewe ni mtoto wa kiume, sawa sawa, ikiwa watafuta elimu ili uwe gynecologist, la shaka haukuitafuta kwa ikhlas. Wewe ni mwanafunzi wa kiume, yani wewe ni mwanamume, sawa sawa, wewe na mabanati ni wapi na wapi, wewe na wanawake ni wapi na wapi.
Na hautakuwa mwalimu mzuri mpaka ufanye practice. Kwa hivyo ukisema nasoma gynecology ili niwe mwalimu sawa sawa, hautakuwa mwalimu mzuri. Kwa nini? Lazima ufanye practice, na hauwezi fanya practice ila kwa dharura ya hali ya juu. Hiyo ni kazi tuachie wanadada, insha Allah. Hiyo ni kazi tuachie wanadada, ila tutakuwa madayufu, hatutakuwa ni watu wenye ghira. Kwa hivyo wewe mwanafunzi wa elimu, ikiwa watafuta elimu ya kidunia mathalan, uitafute kwa ikhlas. Piga picha wakati unapoulizwa what do you wish to be when you grow up, watamani kuwa nini ukiwa mkubwa? Fikiria vitu ambavyo kwamba ni halali na kazi ambayo kwamba itakupa fursa wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Chagua kazi kama hiyo, mathalan kuwa mwalimu. Sisi walimu alhamdulillah tutakuwa matajiri insha Allah siku ya Kiyama, kwa kuwa hata ukifa, maadamu wewe ni mwalimu, hata ukifa bonus, yani bado waendelea kuipata, bado waendelea kufanya nini? Idha mata ibnu adam inqataa a'maluhu illa min thalath, illa min thalathi. Na kati ya hizi vitu vitatu, ilmun nasharahu au ilmun allam, yani ilmun yuntafau bihi, elimu ambayo inawanufaisha watu. Kwa hivyo tafuta elimu kwa ikhlas, iwe ni ya dini, iwe ni ya dunia. La pili, tafuta elimu ndugu mpenzi katika imani, kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jifunze sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na ushikamane nayo. La tatu, ndugu mpenzi katika imani, wakati unapotafuta elimu, tafadhali usiwe bakhili, kwa kuwa yazdadu bikathrati linfaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadadta, elimu huongezeka pindi pale unapoieneza na inapunguka pale unapokuwa bakhili nayo. Wapendee wenzako kufahamu kile ambacho umekifahamu. Nyingine, ndugu wapenzi katika imani, niliwaambia mtu kujitahidi kuwatendea wema wazazi wake wawili. Kwa nini? Usipowatendea wazazi wako wawili wema, basi utawatendea mabaya, na mabaya hayo ndiyo kati ya vitu vya vilele ambavyo vinapoteza baraka ya elimu. Almuhimu, hauwezi kuwa mwanafunzi ikiwa hauna adabu, na kuna baadhi ya adabu na tabia ambazo lazima uwe nayo kama upole na utulivu. Usiwe ni mwanafunzi ambaye kwamba mwalimu anakufunza na wewe huku waropokwa tharthara, yani hata umwachii mwalimu nafasi ya mafursa akuelimishe ama akufahamishe kile ambacho kwamba anataka kukufunza. Almuhimu, mwanafunzi wa elimu anafaa kuwa na upole na utulivu, asiwe na sifa ya kuinua sauti yake mbele ya mwalimu wake. Na huyu mwanafunzi achunge sana haki ya wazazi wake wawili. Qultu ma qultu fa in takun hasana fa min Allah wa in takun sayyi'a fa min nafsi wa min ash-shaytan wallahu waliyyu tawfiq. Barakallahu fikum.